Ni takribani siku 5 sasa toka kundi kubwa la wananchi wa jamii ya Maasai kule Ngorongoro kujikusanya pamoja wakiomba kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakidai wana maombi na malalamiko yao juu ya serikali kutaka kuwatoa katika ardhi hiyo ya Ngorongoro na kuwapeleka kule Tanga Msomera. Wamasai hao wanayo malalamiko mengi ambapo walidai viongozi wa chini kama madiwani wa bunge na wengine hawawezi kuwapatia majibu zaidi ya kutumia nguvu kuondoa. Hivyo Wamasai hao walianza kuomba tangia siku ya kwanza walipoamua kuifunga barabara kwa kujikusanya wakitaka kuonana na Rais Samia, lakini mpaka sasa bado Rais Samia hajafika kuonana na Wamasai hao. Baadhi ya malalamiko makubwa ya Wamasai hao wanadai kwamba serikali imewasitishia huduma zote za kijamii kama vile afya, maji, chakula, elimu na kadhalika, lakini vile vile imesimamisha miradi yote ya maendeleo. Pia imewafutia anwani ya makazi, lakini mpaka sasa hawajaandikishwa kupiga kura kama Watanzania wengine. Wamasai hao wamedai serikali inawalazimisha kuhamia kule Mvomero Tanga, ambapo wao wanaona sio sehemu rafiki kwao, na ndio maana wanataka kuongea na Samia Suluhu Hassan. Lakini wamesema kwa sababu wamekaa mashambani na barabarani siku 5 wakipigwa baridi, watoto wakiumwa, wake wakipitia katika hali ngumu, wametangaza siku moja ya mwisho wakimwomba Rais Samia kujitokeza kuongea nao, lakini kama hatojitokeza, Wamasai hao wamesema wataingia barabarani.
Basi ndugu wa Tanzania, nawasalimu katika mchana wa leo. Bado tupo katika kilima hichi kama jinsi mnavyoona, bado tunaendelea kusubiria yale matamshi ambayo tunahitaji Rais Samia apate kutoa kwa sababu ya wana Ngorongoro. Leo ni siku ya tano tukiendelea kusubiria hapa, tukiendelea kusimama kidete sawasawa na kile ambacho tumesema mwanzo. Tunasema bado hatung'oki hapa mpaka utakaposimama na kutoa tamko, na tunahitaji utoe tamko kwa maandishi. Tena ndugu wa Tanzania, nahitaji kusema vitu vitatu au vinne. Moja, bado tumeendelea kuwa wavumilivu kwa serikali hii ya Tanzania au serikali yetu ya Tanzania, bado tunaendelea kuwa wavumilivu, lakini kwa kunyamaza na kustahimili mateso ambayo bado mnatusukumia, bado mnaona kwamba hatufai, bado tunaona kwamba hatufai au hatupaswi kusikiliza. Ndugu wa Tanzania, Wamasai kupitia kanuni yetu au mila zetu na utamaduni wetu inaonyesha dhahiri au watu wanatuchukulia au serikali hii inatuchukulia kwamba sisi ni wapumbavu tusioelewa chochote, kisa utamaduni wetu. Nataka niwaambie Rais Samia, tafadhali toa tamko kwa Ngorongoro, toa tamko, maana tumeshakereka mpaka sasa, tumeshakereka.
Wamasai hao waliendelea kutuma ujumbe kwa rais wakisema kwamba wameshakerekwa, wanamuomba atoe tamko. Wamesema kama aliweza kutoa tamko kwa kupigia timu ya Yanga simu wakiwa uwanjani, kwa nini anashindwa kuwathamini Wamasai hao na kutoa tamko kwao na kuangalia tu wakiwa mashambani siku ya 5 sasa?
Kama jinsi ulivyochukua maamuzi siku ya tarehe 8 ambao walicheza Yanga na Simba wakigombea ngao, ulitoa tamko kwa kupiga simu. Je, sisi wana Ngorongoro sio kama klabu ya Yanga na Simba? Hatupaswi kutolewa tamko kwa simu kama jinsi unavyowatolea hawa? Kwa kweli hatupo tayari, na sasa tumechoka. Umetuwekea vikwazo ya maendeleo, huduma, hospitali, watoto wetu wanateseka kama watoto wako, na bado umetufutia vijiji, bado umetuhamisha Msomera majina yetu pasipo idhini yetu. Bado tunakusihi serikali ya Tanzania, bado tunakusihi. Tupo hapa tukihitaji amani, tupo hapa tukihitaji masikilizano, tupo hapa tukihitaji mazungumzo. Tafadhali msije mkakosea, tafadhali msije mkakosea.
Kesho ni siku ya mwisho. Leo ndio siku ya mwisho. Kesho asubuhi tupo barabarani. Kesho asubuhi tupo barabarani. Rais Samia, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu. Tena natoa angalizo na onyo kali kama mwananchi au kijana mwana Ngorongoro, haijalishi siku hizi serikali mmekuwa watekaji, haijalishi kama mtaniteka, haijalishi, nawaambia hata kama mtaniteka, lakini niko radhi kufa kwa sababu ya nchi yangu, kufa kwa sababu ya wananchi wangu. Nasema hivi, kesho tutakapoingia maandamano barabarani, hatuhitaji kuona askari wanyamapori wakati anakuja kuwazuia wananchi. Sisi si wanyama. Nenda porini kawatafute wanyama. Kuna askari jamii akapate ukutili na wananchi. Hilo tunasema Tanzania. Anayetunga mkono tunawashukuru, na anayetunga mkono tukutane barabarani kesho tarehe 23. Asante.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.